Nyimbo za wakazi wa kijiji cha Nambuya, wadi ya Lwandanyi, eneo bunge la Sirisia, wakilalamikia vikali uteuzi wa ndugu wawili kama chifu na naibu chifu wa lokesheni ya Kamleka na lokesheni ndogo ya Nambuya.
Sisi kama wananambuya, yes, tuko 95%. Yes. Na Wateso wako 5%. Yes. DCC alibase kwa kitu gani ndio akachagua huyu chief na assistant chief? Yes. Jambo la pili, huyu chief na assistant chief wanatoka kwa familia moja.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tunataka tujue siku hizi haki yetu iko wapi?
Wakazi wa kijiji hiki cha Nambuya wameapa kumng'atua afisini wapo uteuzi huo hautarejelewa, wakisema kuwa kamwe hawataongozwa na mandugu wawili kama chifu na naibu chifu kutoka katika jamii moja ya kabila ya jamii ya Iteso.
Sijui walifikiria nini ndio wakachagua uko moja. Na sisi Nambuya tuko uko tatu, kabila tatu, Wateso wakiwemo Wasaboti na Wabukusu na Walumbi pia wako Wawanga hapa. Kwa nini hawakutoa hata mtu mmoja tofauti na Mbukusu na Mbukusu? Ndio wachukue tu Wateso peke yao. Sisi hiyo tumekataa. Nambuya tumekataa kabisa, hatutaki. Tena wababa wanafuatana tumbo moja. Inawezekana aje?
Naomba hii tangazo lifika kwa Kithure Kindiki atusaidie kama vijana wa huu kazi, ambapo hao wenzetu ambao waliteuliwa hata hakuna mmoja anayestahili, kwa sababu wote wamekuwa wakiishi Nairobi, wamekuja hapa hawajamaliza miaka 5 hapa Wanajua huu mji unavyokaa.
Kabisa, kabisa.
Cha kutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa Nelson Okisai aliyeteuliwa kama naibu chifu na kakae kama chifu kutoka kwa familia moja kwa kabila ya jamii ya Iteso wamesema kuwa uteuzi huo ulishinikizwa na afisa mmoja kutoka jamii hiyo anayefanya kazi katika kaunti ya Bungoma.
Tumeona upande mwingine wamefunya upande mwingine. Wabukusu ndio wako saiti kuliko wote. Na kwa nini? Kitu ambacho nimeona na hata nimepeleleza nimejua. Mambo imetokea kwa sub county ya nini sisi. Alafu na huko office huko juu kuna PS fulani ambaye anasema kutora alikuwa ananyanyasa Wateso wake atakuonyesha hiyo Wabukusu. Ndio hii sio mambo ambayo imefanywa ya kwamba Mbukusu sasa afinyiwe naye. Sasa hiyo kwa kutokea leo sisi hatutaki mambo ya kupikana au nini. Tunataka imani. Haki ya Mbukusu itendeke. Kwa nini hawa ni majirani zangu? Tunapakana mpaka. Watoa mtu mmoja, watu wawili kwa nyumba moja. Hao watoto ambao kabla zingine nazo zimesoma. Wamesoma. Kwa nini wachukue nyumba moja? Kama mimi ni mzee wa hapa area nimekataa.
Tungeomba haki ama equity iende watu wote. Tumezaliwa hapa, watoto wako wamesoma. Sisi Wabukusu Wanambuya tumekataa. Tunataka DCC atufanyie haki yetu, watupe watu wale ambao wanaweza kuongoza jamii zote kwa amani.
Yote tisa kumi ni kuwa ilitulazimu kumtafuta chifu aliyeteuliwa kwa njia ya simu ili kuthibitisha madai ya wakazi hawa.
Unataka nikuambie aje? Kwa maana uchaguzi ikifanyika ni interview ndio tunafanya. Sasa iko namna gani? How are you taking it? Kama tumefanya interview na interview yenyewe haijasema labda ati so and so inatakana afanye apply ama hapana. Na mtihani kama tumefanya ilifanywa. Sasa wenye wanasema labda kuna mtu nyuma yangu, hao ndio wanajua zaidi, they can tell you. Kwa maana mimi sijui kama kuna mtu nyuma yangu. Hao sasa ndio inatakana wakufafanulie ni nani huyo. Hiyo ni madai yao, hiyo si hata sijaona kitu kama hiyo. Kwa maana mimi ndugu zangu hakuna mwenye ameapply mwingine.
Ndicho kilio cha wakazi wa eneo hili wakilalamikia pakubwa uteuzi wa naibu chifu na chifu wa eneo hili, wakisema kuwa uteuzi huo haukuwa wa haki na kweli. Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika kijiji cha Nambuya, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sani Matano.